Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye salamu zake anasema kwanza amefurahi sana kuona kuwa kile ambacho alikuwa anafikiria namna mzuri ya kuwaweka kwenye maisha bora, nyie mmeonyesha mfano. Jipigieni makofi. Watoto wetu hawa ambao leo tuko nao wanahitaji kuishi kwenye fursa kama Watanzania wengine. Wanahitaji wasome, wanahitaji huduma za afya, baadaye wanatakiwa waanzishe familia zao, waanze kulima, aanze biashara, afanye shughuli nyingine pamoja na huo ufugaji. Sasa hawa tusipoandalia mazingira mazuri inakuwa tatizo. Na Mheshimiwa Rais akasema chukueni hizi fedha, anzeni kujenga nyumba ili wakitoka pale wasipate shida ya kuanza maisha yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa fedha kujenga nyumba 500. Hizi ambazo nyinyi mnahamia ni 100 tu na 3. Na jeshi letu JKT Suma wanaendelea kujenga nyumba nyingine 400. Kwa hiyo wazee wangu, mama zangu na vijana wote ambao mko hapa leo mnaenda Msomera, maamuzi yenu ni sahihi.
Tobiko Samia, Tobiko. Tobiko Majaliwa, Tobiko.
Najua kuna watu wanachukia tu mipango ya serikali. Kwenye hii maamuzi yenu watu wamesema maneno mengi we, na bado wanasema, lakini angalau sasa Watanzania walioko ndani ya Tanzania wanaelewa serikali yenu iko pamoja na nyie. Kwa hiyo tuwatakie safari njema, msafiri kwa amani kabisa, mioyo yenu ikunjuke, kusitokee mtu akasema jambo ambalo halipo. Narudia tena, isikilizeni serikali yenu, msisikilize wengine wapotoshaji. Narudia tena, isikilizeni serikali yenu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yenye nia ya dhati kabisa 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 kabisa. Tunajua eneo hili wanaolitamani wengi, na wengine walikuwa wanatutumia sisi kama vibarua. Sasa mmesema mwisho, acha uniwe huru. Sasa ndio mko huru, nenda mkakae kwenye nchi yenu.
Mpaka sasa nataka niwahakikishie tuna maji ambayo tumeyapata lita 558,000. Piga makofi mengi sana kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna maji toshelevu, si maji tu, lakini tumejipanga kuhakikisha maji haya yanatumika kwa mifugo yenu. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumejipanga. Kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatambua wananchi wa Ngorongoro wanaokwenda pale ni wafugaji. Ametupa fedha bilioni 1.9 kwa ajili ya kujenga bwawa kubwa ili waweze kuwa na maji toshelevu ambao watawasaidia kwenye mifugo yao. Kwa sisi wizara yetu ya maji tumejipanga kushirikiana na Wizara ya Mifugo kuhakikisha tunafanya kazi kwa ukaribu ili wananchi hawa waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji.
Mifugo yetu tunataka iwe salama, iwe na afya njema, si ndio? Kwa hiyo kule Msomera tayari sisi Wizara ya Mifugo tumejenga majosho matatu na yako tayari yamejazwa maji tayari kwa kuogeshea mifugo yenu. Lakini tulipoona kwamba namba ya watu pale Msomera itakuwa ni kubwa, kwa sababu wako wananchi wenzenu ambao pia na wao ni wafugaji wako pale, na ninyi mkienda kwa wingi, tukaona haitoshelezi, hayo majosho matatu hayatatosha. Tumeongeza majosho manne na mengine yako kwenye ngazi mbalimbali sasa, na mengine yatamaliziwa kwa ajili ya mifugo yenu. Kwa mtakuwa na majosho 7. Kwa hiyo kwa habari ya mifugo yetu, usalama wake na afya yake, Nimetaka kuhakikisha ya kwamba mkifika kule mifugo ile ina afya nzuri.
Maamuzi mlioyafanya ni maamuzi sahihi na hamtakuja kujuta katika maisha yenu yote. Maneno haya nayasema leo, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe miaka 50 mbele na kila mmoja atakuja kuwa shuhuda wa haya maamuzi ambayo mmeyafanya leo. Kwa niwapongeze sana, mmefanya maamuzi ya kimungu na ya kibinadamu. Hongereni sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Rais mlituagiza kule Msomera tupeleke huduma zote za msingi. Cha kwanza mlituagiza kukarabati shule ya msingi ambayo tumeshaikarabati vizuri na imekamilika. Cha pili mlituagiza tujenge shule ya msingi mpya ambayo tumeijenga na imekamilika. Yote ni kwa ajili ya matumizi ya hawa ndugu zetu ambao wanakwenda kukaa pale. Kwa shule hizo zimekamilika. Tunaendelea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa hostel, kuhakikisha watoto wetu hao wanaenda kukaa katika mazingira ya kisasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mlituagiza tuwajengee sekondari mpya ambayo na yenyewe imeshakamilika, ipo, wanakwenda kule kwa ajili ya kuitumia. Kwenye upande wa afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hatua ya kwanza mtuambia tukarabati zahanati iliyokuwepo pale, imekarabatiwa vizuri kabisa. Lakini nakuhakikishia hivi ninavyozungumza, tumeshapeleka fedha milioni 550 kwa ajili ya ujenzi wa kituo kipya cha afya ambayo imeshapokelewa na mkurugenzi amekiri. Wanaanza ujenzi wa kituo cha afya katika eneo la Msomera ili kuhakikisha huduma za afya kwa wananchi mnazipata kwa usahihi kabisa.
Kwa leo tunahamisha kaya 27 pamoja na mifugo na mizigo yao kama ifuatavyo. Jumla ya mabasi aina ya Coaster ziko 5 na moja itakuwepo kwa ajili ya dharura na zitatumika kuwasafirisha kazi yao kwenda Msomera. Aidha, magari ya wagonjwa mawili yatatumika katika safari kwa ajili ya dharura za kiafya kwa wakazi wanaohama. Jumla idadi ya mifugo 488 itasafirishwa leo na kuanzia saa 11 jioni. Mifugo itasafirishwa na magari aina ya Fuso kutoka vijijini na kuletwa Karatu na kupakiwa katika malori makubwa ambayo ni Scania long truck 2, Scania za kawaida 2 na Fuso 1. Mizigo ya wakazi wanaohama itasafirishwa kwa malori pia, malori yako 6 kwenda Msomera. Aidha, mizigo pamoja na mabaki ya nyumba zilizovunjwa na mizigo ya ndani nayo itasafirishwa kwenda kwa mujibu wa wanavyopenda wao wenyewe. Utaratibu wa zoezi hili umefanyika kwa kuzingatia hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kusainisha vitabu vya fidia kwa wakazi wanaohama kwa hiari awamu ya pili, kuhakiki idadi ya mifugo na kuanza kuweka alama tayari kwa ajili ya usafirishaji, kuhakiki idadi ya watu katika kila kaya watakaosafirishwa kwenda Msomera, na pia kuhakiki na kutambua aina za nyumba za wakazi wanaohama kwa hiari kwenda Handeni kwa ajili ya taratibu za ubomoaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, malipo ya fidia na maendelezo ya makazi yao ndani ya hifadhi yamekwisha fanywa, na hii ni pamoja ya motisha. Hii ni pamoja na malipo ya fidia kwa wakazi ambao wamelipwa fedha za motisha kwa ajili ya kujikimu wakiwa katika makazi mapya. Usafiri wa mizigo na mifugo umeandaliwa kutoka vijijini wanakotoka hadi Msomera. Aidha, serikali imetoa usafiri kwa wakazi wote kusafirisha mabaki ya nyumba zao zilizobomolewa. Wakazi wote watakaosafiri kwenda Msomera wamepatiwa chakula milo mitatu kuanzia katika vijiji wanavyotokea hadi Msomera. Aidha, serikali imeweka utaratibu wa kuwapatia chakula siku ya pili baada ya kufika ili kuhakikisha kuwa wanapata muda kujiandaa kuanza maisha mapya.
Nikuhakikishie asilimia kubwa ya wananchi wa Ngorongoro wanaunga mkono zoezi hili. Kuna makundi machache madogo, lakini kwa mwongozo wako na ulivyotuelekeza na kwa maelekezo ya mamlaka, tunaendelea kuwa engage, kushirikiana nao, kuongea nao, na tumeshaanza kuona dalili nzuri sana. Watu wengi sasa wanaelewa nia ya dhati ya serikali, nia njema ya serikali kwa ajili ya zoezi hili, na sisi tunawapongeza sana, na leo utashuhudia tu kundi hili dogo ambalo linawakilisha kundi kubwa zaidi, na mimi naomba ujisikie fahari kwamba haya ni mazao ya juhudi ambazo umezisimamia kwa muda mrefu.